Habari za kijana mmoja, kijana mtanashati, kipenzi cha watu.
Pole kipenzi cha wengi, anazo sifa nyingi, lakini kuu kwake ni upendo. Siku moja alikutana na mwanamke Msamaria kisimani. Kijana kamwomba maji, mwanamke naye kamuuliza, tangu lini Wayahudi na Wasamaria tukashikamana? Kijana kamwambia, ungejua mimi ni maji yaliyo hai, ungekuja kwangu unywe maji ili usiwe na kiu tena. Mimi aliniona nilipokuwa nimechoka, nimechakaa. Kijana kanipenda, kanichukua, kanitengeneza.
Thamani ya wokovu wangu, anayejua ni Mwokozi wangu, gharama ya maisha yangu, anayejua ni Muumba. Nikisema nimeokoka, mbona hamnielewi? Nikisema nimependwa mie, mbona wanishangaa?
Imba
Thamani ya wokovu wangu, anayejua ni Mwokozi wangu, gharama ya maisha yangu, anayejua ni Muumba.
Nikisema
Nimeokoka, mbona hamnielewi? Nikisema nimependwa mie, mbona wanishangaa?
Kwa maneno kidogo namna hii. Yaani usijikazie jamani, usijikazie. Allah. Maisha ni hazina iliyo mikononi mwa Mungu. Hakuna ajuaye salio na siku zake. Ukiona ni mzima leo, hujui kesho itakuwaje. Ndio maana nimeona mimi nikukumbushe habari za Yesu. Yeye akikupenda wala hatoi kasoro. Ukimpokea leo anabadili historia yako. Huyu mwanaume ni wa ajabu tena hana mfano wake. Upendo wake ulivyogusa akaona yeye
Wokovu wangu, anayejua ni Mwokozi wangu, gharama ya maisha yangu,
anayejua ni Muumba. Nikisema nimeokoka,
mbona hamnielewi?
nikisema nimependwa
Mbona wanishangaa?
anayejua ni Mwokozi wangu,
Gharama ya maisha yangu,
anayejua ni Muumba. Nikisema nimeokoka,
mbona hamnielewi? Nikisema nimependwa mie, mbona wanishangaa?
Nimependwa mie, nimependwa mie, nimependwa mie, unapendwa wewe, jameni, nimependwa mie,